Mapenzi ya Diamond na Zuchu vipi, kuna ndoa pale?
Hapo kuna ndoa
Kwa nini sasa?
na Zuchu atatoa mimba.
Zuchu atatoa?
Nimeona hiyo roho. Roho ya kutoa ya kuharibika mimba yani.
Yaani Zuchu atatoa mimba ya Diamond au ya nani?
Na mimba itaharibika kwenye tumbo la Zuchu.
Umeiona tayari hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo imeisha, hamna ndoa kabisa.
Kuna mimba itaharibika kwenye tumbo la Zuchu.
Unaizuiaje kama mchungaji sasa isiharibike?
Mimi siwezi kuzuia bila wao kuzuia.
Wafanye nini sasa?
Hamna, wao wenyewe wajue wanachokifanya. Tafuta mtumishi wa Mungu amfuate yani. Sasa mimi kiwaambia waje kwangu hataweza. Umeona wimbo au yatapita. Diamond alikuwa kwenye shida kama zile. Akajipa moyo. Yatapita, yatapita. Lakini majaribu aliendelea kumshika Diamond. Mwisho wa siku akaja na wimbo mwingine. Akasemaje? Acha fanyaje?
Mchungaji, tuame huko, kuna mengine ambayo yalikuwa yakizungumzwa siku za hivi karibuni. Wewe ni mtu wa Mungu pia, lakini kwenye yale mabaya unaweza ukasema na mazuri pia utasema. Mama yake Wema Sepetu, siku ya birthday ya Wema Sepetu, kuna kauli alizungumza mbele ya Wema Sepetu, ni kama vile anakerwa na kile ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu na Whozu. Wewe kama mchungaji, mtu wa Mungu, unazungumziaje ile swala?
Sikiliza, Wema ni mtumishi wa Mungu, naomba muelewe hilo. Ninapozungumza habari ya Wema, mimi kama mtumishi, nazungumza nani? Kama mtumishi wa Mungu. Wema ni mtoto wa Mungu. Hii kauli yangu sitoifuta. Toka miaka 5 iliyopita niwaambie hilo swala. Kwa hiyo Wema, mama yake alilolisema kwa Wema, mama hajakosea. Mama yuko right. Biblia inasemaje? Paulo anamwambia Timotheo, uwakemee wasiokwenda kwa utaratibu, tena mbele za watu, na wanaosikia wasikie na kuogopa, ili waende kwenye njia sahihi. Uchungu wa mwana, walisema wahenga, ajue nani ajue mzazi. Wema na mama, faraja ya mzazi ni kuona mtoto anafanikiwa. Whozu kama kweli na mapenzi na Wema, kilichomfanya soe ni kitu gani? Hata utambulisho, kama hana hela utambulisho ambao shilingi 10,000 tu 20,000, aje nimweke kwenye bahasha.
Yaani wewe umdhamini Whozu akamtambulisha Wema?
Mimi naweza kumdhamini kama ana hela. Nikamdhamini hela, nikamlipia na mahari.
Wengi walikuwa wanasema kama vile mama labda alikosea kusema vile hadharani, angeenda kumwambia private.
Mama hajakosea, narudia mwandishi. Na wewe ukinizingua na kuja kupiga makofi hapa hapo, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Nitakuchanja makofi. Umenipata vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa wewe na adabu unapozungumza na mimi. Nakwambia mama hajakosea. Umeelewa? Yule ni mzazi. Yeye ndo anajua uchungu wote. Amekoseaje? Amemwonya mtoto wake ili mtoto alete heshima kwenye familia. Wewe utafurahi
Lakini mchungaji angezungumzika private kwenye familia ndani.
ya nini? Ukiona hivyo mama ameshaongea. Ukiona hivyo mama ameshaongea. Ukiona mzazi anatoa machozi, ameshalia moyoni vya kutosha.
Ameshalia?
Moyoni vya kutosha. Ameshasema vya kutosha. Kwa maneno mama yake aliyoyasema, bali ajisikie fahari kwamba mama anampenda na anamthamini.